Mengine sasa, mjadala mkali unaendelea kuibuka kuhusiana na usalama wa uwanja wa ndege wa Wilson, huku katibu katika wizara ya uchukuzi Teresia Mbaika akiiambia kamati ya bunge la Seneti kuhusu uchukuzi kuwa wanapania kubadili njia ya ndege kuelekea upande wa mbuga ya wanyama ya Nairobi badala ya kufanya ubomozi wa nyumba zilizojengwa kwenye njia ya ndege. Stakabadhi zilizowasilishwa mbele ya kamati hiyo zinaonyesha nyumba 40 zilizojengwa katika njia ya ndege ambazo zinapita kiwango cha urefu uliowekwa na mamlaka ya viwanja vya ndege, nyumba hizo zikimilikiwa na idara ya serikali na pia wamiliki binafsi. Sasa maseneta wanasema kukubali kuhamishwa kwa njia ya ndege kupeleka kwingine kunawezesha zaidi wawekezaji kuvunja sheria.
What the master plan gave us on this. But I think, Chair, now it's more than that. It's an engagement that really, in a setting like maybe what you are planning for next week, which I have information that we would have wanted to share with you, maybe we can plan another similar engagement because we want to take you from the master plan.
We inquire about these things. We are not witch hunting. We are basically doing service to our fellow Kenyans so that they will know through us, because they elected us to represent them, on what is happening and how are we going to pay these debts. Debts can come through the door, it can come through the window, and whichever way it can come, it is going to come. But who will pay ultimately? The Kenyan people.
The financials and the economics of the project, complete with the balance sheet of KAA and all matters financial relating to this project, because we are going to have a deep engagement on those issues.
Na mtazamaji, mawakili